Okay, nimekutana na wanafunzi hapa wa chuo cha uandishi wa habari, na leo mada ya leo kama unavyojua ni hivi: kusoma kunasababisha uwe na maisha mazuri. So niko na dada hapa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Viva Girl.
Girl.
Yeah.
Swag. Kinyama.
Yeah.
Tumeua. Unaitwa nani?
Eh bana, mimi naitwa Willy the house boy.
Why house boy, brother?
Siku zote mimi najichukulia kama mtumishi, unajua eh? Yeah, ndo maana
Mtumishi wa serikali au mtumishi gani?
Kila sekta natakiwa nitumike kila kwa sababu na mpango wa kulipa kodi. Yeah, na mpango wa kukusaidia hata wewe nikupe ajira kwa ndo maana nikajiita house boy kwa sababu na play part zote.
Okay, mada ya leo inahusisha hivi: kusoma kuna kufanya na maisha mazuri. Wewe kwako imekaaje?
Kwa mimi nasema kusoma hainisaidii kuwa na maisha mazuri.
Kwa nini haikusaidii na wakati uko chuo?
Kusoma sio kuwa na maisha mazuri siku zote. Kuna ambao waliosoma lakini it's simple. Na kuna ambao hawajasoma lakini ukiwaangalia wametoboa maisha. Kwa hiyo elimu na kutoboa ni vitu viwili tofauti.
Kwa upande wako brother, hii imekaaje kwako?
Kwamba
Kusoma kunamaanisha kuwa na maisha mazuri?
Kusoma hakukufanyi uwe na maisha mazuri, ila wapo waliotusua kutokana na elimu. Yeah, ila kusoma hakukufanyi kuwe na maisha mazuri. Kuna watu wengi sana wamefanikiwa bila elimu.
Hivi kwa nini wazazi wa Kiafrika sisi wanatushauri sana kwenda kusoma?
Tumeishi kwenye mazingira yao ya kukalili kwamba elimu nahisi hiki kitu watu hawakijui, ila ni tumetoka nacho toka enzi za ukoni, kwa sababu kama Nyerere alisoma akafikia pale alipofikia na ni baba wa taifa, kwa nini babako asikwambie uende shule?
Kwa hiyo ni desturi yetu.
Ya, ni desturi yetu.
Hivi mtu akikwambia uache kusoma, sawa, na wakufungulie biashara au wakupe biashara afu ukose kusoma, kipi kwako ni kina faida?
Kwa kuwa nishatoa ule ujinga, nina elimu fulani. Yaani unajua kusoma ni unatakiwa uwe una grade fulani. Hiyo inasaidia pia. Tuseme unajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, unajua hapa na hapa. Yaani kuna zile nani lazima uzijue, tunaita mfano kuna changamoto ambazo huwezi ukazitatua yani kwa akili yako, lakini kama umeenda darasani kuna vitu ambavyo unaweza ukavijua. Kwa hiyo ile inasaidia pia. Elimu pia ina upande wake, ina mchango wake. Tunaweza tukasema unaweza ukakuta mtu amesoma kuanzia primary mpaka chuo, lakini ukiangalia maisha yake ya sasa hivi anateseka sana. Lakini angekuwa na uwezo, yani anajutia, anasema ile elimu tu ya primary ilikuwa ishamtosha yeye kutoboa. Kwa maana hiyo ile sekondari, advance mpaka chuo, angefanyia mambo mengine ile hela ingerudi mara mbili yake kuliko kwenda kuipotezea darasani.
Hivi nikikwambia au nikikuuliza kutu tofauti kati ya mtu aliyosoma na mtu ambaye hajasoma, sawa, mtaani, tofauti yake hasa ni kubwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea mtaani, lakini kuna namna ya kufanya maamuzi. Sasa mtu aliyosoma na ambaye hajasoma unatofautisha vipi?
Mimi naweza nikasema kwenye utofauti wa mtu aliyesoma na ambaye hajasoma, hapana, ila tu umatured. Yani sijui niiekeje kwa Kiswahili, lakini matured ndio inamuonyesha mtu huyu ameelimika, huyu hajaelimika.
Hivi brother, kwako imekaaje kutofautisha kati ya mtu aliyosoma na ambaye hajasoma kwenye kutoa maamuzi? Unajua kuna matured, dada amesema kuna matured, lakini kuna zile advanced kwamba huyu mtu ametoa wazo la kisomi. Hii kwako inakaaje? Unamtofautisha vipi?
Kumtofautisha msomi na mtu ambaye hajasoma, kwanza kwa mazingira sasa hivi ni ngumu sana kwa sababu ya pesa. Kumtofautisha mtu ambaye hajasoma na ambaye amesoma ni tofauti. Wewe unaweza ukawa umesoma, una masters ya kitu fulani kabisa, yani umeclear kila kitu, gamba lako unalo, lakini tukasogea sehemu let's say kwenye mkutano, lakini wewe ukashindwa kutoa point ya msingi, ila mtu mwenye pesa akatoa point, akaonekana kweli katoa point. Ya, kwa sababu pesa ndo zinamfanya aonekane ana akili. Ushanisoma. Kwa mazingira sasa hivi, zamani ulikuwa unaweza kumtofautisha mtu aliyosoma na ambaye hajasoma kitambo hicho. Kwa sababu kwanza watu ambao wamesoma walikuwa na mavazi yao fulani hivi, ila wewe ambaye hujasoma yani unaonekana tu kimuonekano kwanza mchafu.
Kidogo Kampenja.
Ya, lakini siku hizi watu hawajasoma hata chekechea, lakini smart.
Okay. Wanasema kwamba umaridadi unaficha umaskini.
Yeah.
Okay. Sasa kuna swala lingine tena. Hivi mtaani kuhusu swala la elimu, ukiambiwa mtaani swala la elimu kwako wakilipokea wanalipokeaje? Mfano umewakusanyisha watu nyumbani pale, unaambia sasa, wanangu, elimu ni muhimu. Kwako unafikiria wakipokea kile wanakipokeaje?
Yani mimi ndo nipo na familia yangu nasema elimu ni muhimu, si ndio?
Yeah.
Kwa kweli kizazi cha siku hizi jinsi kilivyo inategemea na mtoto, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani na kucheza na wenzake kuna vitu analishana. Ushaona? Anapoambiwa bwana babangu mimi hajasoma lakini ana vitu fulani vitu fulani, kwa hiyo elimu sio kitu. Akija nyumbani ukamwambia swala la elimu ni muhimu na wakati wewe mwenyewe hauna hela, ni kama unampigia kinanda tu, unampigia gitaa mbuzi. Kwa hiyo inategemea unayemwambia swala la elimu. Unajua kwa mtu ambaye anasoma, kuna mtu kabisa unakuta hata mkiwa shule ile, yani yeye anaona lani kusoma, anaona kama ndo anakula ubwabwa, yani ile anafurahi, ana enjoy.
Soma vita.
Yeah, yani lakini kuna mtu anamuona mwenzake anasoma ni kama unamvuruga, yani haelewi inakuwaje yule anasoma vile, ushaelewa. Kwa hiyo inategemea na mtu na mtu. Yani kila mtu anapokea swala la elimu kwa mapana yake.
Okay. Hivi dada, kitu gani kilikusukuma haswa ukasema sasa hivi naamua kusoma?
Mi nasema ni desturi au tamaduni zetu tokea enzi za zamani.
Kwa hiyo unasoma kutokana na desturi?
No, sisomi kwa sababu ya desturi, ila inaweza ikachangia pia mi kusoma.
Okay. Okay, hiyo ni session ya kwanza, tunapeana elimu. Unimax siku zote natarajia kukuelimisha wewe kijana ambaye uko nyumbani, hata ukiwa mtaani, maybe umemaliza chuo, bado tunazidi kukuelimisha. Tunaenda break, tukirudi tunakuja na session ya pili ambayo ni lifestyle. Unajua wanafunzi wana lifestyle, eh? Chuoni kuna swala la miogo, alafu kuna swala la watu kuishi kwa asilimia ya buku tu mpaka jioni. So cut off, tukirudi tunakuja na session ya pili.
Nimeshukua hadi.